High School. Mbalizi High School inakutangazia nafasi za kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka 2022. Masomo ya kidato cha tano yataanza tarehe 6 mwezi wa 6 2022. Nafasi
Majina naitwa Mwalimu Marco Luswaga Shija, mkuu wa shule ya Mbalizi.
Ndio.
Ni shule ambayo iko mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbeya vijijini. Ni mojawapo ya shule nzuri zinazofanya vizuri. Kwa kuanzia matokeo mwaka jana, shule hii kwa kidato cha sita imeongoza kimkoa.
Labda pengine ungeweza kuwafafanulia kidogo hususa wa Tanzania ili waweze kufahamu pia na nchi jirani. Tumeona katika tangazo pia ukielezea nafasi husika sasa za wanafunzi wanaopasa kujiunga, tumeona pale ni kidato cha tano, lakini pia wanaohamia kidato cha kwanza, cha tatu na cha sita. Lakini unaweza ukaelezea kidogo ili watu waelewe kiundani.
Ni kweli tumetoa tangazo la kujiunga kwa kidato cha tano ambao sasa wanatarajiwa wajiunge kuanzia tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu, na tayari fomu watu washaanza kuchukua na tayari wengine wanaomba kuanza kusoma pre-form 5. Kwa hiyo nafasi watu wanazikimbilia ni wako wengi, na tunatarajia baada ya muda tutafunga dirisha kuchukua fomu. Na kwa nini watu wanakimbia fomu? Wanaona sasa shule imesimama, shule sasa inafanya vizuri. Kwa kuangalia matokeo mwaka jana, kama nilivyosema awali, form 6 walifanya vizuri kweli kweli. Division 1 tulikuwa na 51, 2 zilikuwa 21, lakini division 3 ilikuwa 1. Kwa hiyo shule inaenda vizuri, watu sasa wanaikimbilia. Kwa hata sasa tuna mikakati ya kupokea form 5, nafasi ndio hizo zinakimbiliwa, zimebaki chache, lakini pia bado tuna nafasi za wahamiaji kwa maana ya kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha sita. Kwa hiyo niombe, nitoe wito kwa Watanzania waendelee kukimbilia hapa, lakini pia waje waone mazingira ya shule yako ni rafiki, kila kitu kipo. Ni shule ambayo ni bora. Kwa hiyo kwa mazingira ya Mtanzania yoyote wa kiwango chochote kile anaweza kusoma Mbalizi Sekondari.
Asante. Lakini vile vile ningeomba uweze kujazia kidogo. Labda ni wanafunzi wa jinsia gani pengine ambao sasa shule kama shule ikipokea?
Shule hii kwa kweli inapokea jinsia zote, maana yake ni wa kiume na wa kike tunapokea, lakini pia inachukua wanafunzi wa kutwa na wabweni, na ada yetu ni nafuu kabisa. Mzazi anaweza kulipa mara kwa awamu 4, lakini pia kuna mazungumzo ya mzazi. Akifika ofisini tunazungumza naye, tunaweza tukawekea hata mkakati wa kulipa kidogo kidogo. Sisi imani yetu wana Mbalizi, kila Mtanzania mwenye sifa lazima asome Mbalizi Sekondari.
Sasa baada ya kuweza kufanya haya, makusudio yenu ni yapi?
Sisi tunatarajia kwanza shule kuiweka kwenye hali nzuri na kuhakikisha basi inaingia kwenye ushindani kama ilivyoingia sasa. Ni kuhakikisha tunashikilia hiyo nafasi tuliyoipata, lakini pia kwenda mbele zaidi. Tunatamani sasa tushike nafasi kubwa zaidi hata za kitaifa.
Vipi kuhusiana labda na usafiri kwa wanafunzi pengine ambao watakuwa wanahitaji usafiri, wale ambao watakuwa wanarudi nyumbani pengine inakuwaje?
Kwa hali ya usafiri ipo, tuna basi la shule, kwa hiyo usafiri upo wa uhakika. Lakini sambamba na usafiri, niseme tu katika shule ambazo ziko vizuri kwa kuwahudumia wanafunzi ni shule ya Mbalizi.
Upo wa uhakika?
Ni shule ya pekee yenye zahanati kubwa. Tuna zahanati pia nje na usafiri, tuna maji ya uhakika, tuna umeme wa uhakika, hata umeme ukikatika bado tuna mashine ya kusukuma umeme, automatic machine. Kwa hiyo ni mazingira ambayo mtoto yeyote yule mwenye nafasi yake yoyote yule anaweza kusoma Mbalizi.
Asante. Labda tunaelekea ukingoni, kuna kitu ambacho pengine unaweza ukamalizia?
Mimi nitoe tu wito kwa Watanzania wasishindwe kusomesha watoto kwa kisingizio cha ada. Waje tuzungumze na uongozi. Kila Mtanzania asitafute kisingizio cha kwamba nimekoswa ada ndo maana mwanangu hajaenda kusoma. Mbalizi milango iko wazi, masaa 24 ana changamoto, tuje tuonane, tuje tuzungumze. Swala la ada kwa Mbalizi lisiwe kigezo cha kushindwa kusoma. Tuna mikakati, kila mtu tunamsikiliza, kila mtu tunampa uwezo kwamba atatuambia uwezo wake, tutamshauri kulingana na uwezo wake kwamba wewe unaweza kumsomesha mwanao kwa kupitia 1 2 3. Kwa hiyo tunamtengenezea mfumo mzuri tu wa kusomesha, wala hata juta kuifahamu Mbalizi.
Jina naitwa Christopher Uhagile, mimi ni mwenyekiti wa bodi ya Mbalizi High School. Shule yetu iko wilaya ya Mbeya vijijini, mkoa wa Mbeya. Shule hii kwa kweli tunashukuru Mungu kwamba imeendelea kufanya vizuri kama alivyozungumza mkuu wa shule, na mimi kama mwenyekiti wa bodi siko kinyume naye. Nachoweza kuwasisitiza wazazi wenzangu na Watanzania wenzangu kwamba wawalete wa shule watoto kwenye hii shule yetu ya Mbalizi ili watoto waweze kutimiza ndoto ya hatima ya maisha yao. Nadhani mkuu wa shule amezungumzia kuhusu matokeo ya watoto wa kidato cha sita ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Ni shule iliyoongoza. Kulikuwa na division 1 zaidi ya 51, division 2 zaidi ya 20 na kitu na division 3 moja tu. Hii ndugu mzazi, unaweza ukaona ni namna gani shule hii tulivyojipanga. Na sisi kama bodi, jukumu letu tumejipanga kuhakikisha tunatatua changamoto zozote zitakazojitokeza ili kutengeneza mazingira rafiki ya kumfanya mkuu wa shule pamoja na timu yake waweze kufanya kazi vizuri. Kwa na waahidi wazazi walete watoto hata nchi jirani, wenzetu Malawi na wenzetu Zambia, hii mkoa wa Mbeya tuko mpakani, walete watoto ili talenti ama maono ya watoto yaweze kutimia kupitia shule yetu. Ndicho ninachoweza.
2. Nafasi za kuhamia zipo kwa kidato cha kwanza, cha tatu na cha sita. Shule ilikuwa ya kwanza matokeo ya taifa kidato cha sita mkoa wa Mbeya. Mazingira ya shule ni mazuri. Shule ina maabara ya kisasa, vyumba vya kompyuta, dispensari ya kisasa, maktaba ya kisasa, usafiri wa uhakika, walimu wazoefu. Mbalizi High School inatoa elimu kwa combination zifuatazo: PCM, PCB, CBG, EGM, HGE, HGL, HGK, HKL, PCM na EKA. Shule ni ya bweni na kutwa kwa wasichana na wavulana. Pia ni kituo cha PC kwa kidato cha 4 na kidato cha 6. Mbalizi High School, ada ni nafuu na inalipwa kidogo kidogo. Ewe mzazi, mlete mwanao Mbalizi High School. Tupo mji mdogo wa Mbalizi mkabala na barabara kuu ya Zambia. Fomu za kujiunga zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Dar es Salaam, Msimbazi kwa Aneti, shuleni Mbalizi, ofisi zote za jumuiya ya wazazi CCM Tanzania, Shinyanga stendi ya mabasi, Maswa Simiyu kwa Mkamba Stationery, Mwanza stendi ya mabasi, Musoma stendi ya mabasi, Kagera stendi ya mabasi na katika studio za Adonai FM Radio Uyole Mbeya katika gorofa la Uamsakos floor ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0765 17 91 07 au 0753 14 30 69. Mbalizi High School, juhudi na ufanisi.